我知道，我是一个不会表达感情的人。
Hatimaye sasa ni episodi ya 58. Tunaendelea mbele mtazamaji. Sasa tumeanzia hapa.
跟我走。
Utakumbuka mara ya mwisho Mwamba alimchukua binti wakawa ndio wanasepa hivyo.
你听我说，
Sasa binti akawa anambembeleza akamwambia ukweli ni kwamba mimi bwana na sita kidogo kwenye moyo wangu.
在我心里，
Kidogo akasikia, ehe, nyie wawili mnafanya nini hapo? Kugeuka hivi, ehe, mwenye boma karudi. Usiyempenda kaja. Kawashika watu wawili ambao walikuwa kidogo wamevalia kama watu kama wazee hivi.
你管不着。
红
Aya, akaanza kusema haya, Li Hongshu, na wewe pia unataka kunisaliti?
要背叛我，
Akamwambia dada, hapana.
我没有，
Sasa ile kujionesha na kigugumizi kingi,
可以背叛我，
basi ikawa ndio imeshamzingua tayari bibie. Kwa hiyo na nyinyi pia mnataka kunisaliti eh?
一个
Hii maana yake nini?
就是死。
Unataka kufa wewe? Yaani pale pale ndani ya sekunde zile chache Mwamba akapigwa kisu kwenye bega. Na hili ni eneo ambalo alishawahi kujeruhiwa hapo kabla. Sasa akiwa anataka kummalizia, akashangaa ametokea mtu kumsaidia.
你是
Ndio sasa unaweza kuona mtu huyu aliamua kujidhihirisha kwamba yeye ni nani.
处，
Huyu ni Master Chu. Amemuonesha kwamba ndio mimi. Na walikuwa wanataka kwa namna yoyote ile ampate tena Lilang. Sasa basi Mr. anamwambia vipi, umeshangaa? Yaani Chu Liuxia, umekuja tena hapa.
好好，
Aha, sawa basi.
你来的正好啊。
Tena umekuja kwa wakati mwafaka.
一年前的那笔账，
Nilikuwa nikisubiria wakati huu kweli kweli.
跟你了。
Tena katika majira haya ya mwaka. Mwambia Lilang nisikilize. Kumwambia usiniite Lilang mimi.
我是
Mimi ni Shiguayin.
石观音。楚大哥，
Anajaribu kumshambulia lakini Master Chu hakwepi. Aliamua kusalia pale ili jamaa aoneshe wazi kwamba hatafanya chochote. Binti alimpiga mapigo yale ya kumjeruhi kwa ndani.
你怎么
Mwamba akatulia tu. Anamuuliza mbona haupigani na mimi? Au unanidharau mimi? Unanidharau si ndio eh?
不 屑与我一战？
Hautaki kupigana na mimi kwa nini? Akamwambia nilishawahi kukuapia kwamba nitakapokupata au nitakapokuwa na wewe kamwe sintowahi kufanya chochote, kukuua ama kukuumiza au kupigana na wewe.
只要我找到你，要杀要剐随。
Binti baada ya kusikia ile kauli ikamfanya tafakari sana. Sasa hivi hataki kabisa mambo ya mapenzi tena. Yaani ameshachefukwa kwelikweli. Akatafakari we.
那我就
Akasema sasa ndo nakumalizia sasa. Pamoja na kwamba ndo alikuwa anataka kufanya hivyo, Master Chu Liuxia wala kukwepa chochote.
一战。
Akamwambia wewe na mimi, yani hatima yetu mimi na wewe ni lazima tupambane tu.
就是。
Jamaa akamwambia mimi sitapigana na wewe. Sintapigana na wewe kabisa. Binti ikabidi kutupa panga lake chini. Hataki tena vita na mtu. Sijui panga lenyewe kwanza alilipata wapi. Maana yake yani ni ghafla tu.
我有办法让你
Akasema sasa mimi nina namna ya kukufanya wewe upigane na mimi. Wewe si hutaki kupigana na mimi? Sasa subiri nitakwambia, nitakuonyesha. Basi akageuka akasepa zake.
林郎，
Lakini Mwamba bado anataka kusema naye.
不留下
Maana yake ukweli amekuja kuugundua baadaye sana.
跟我动手的。
Wakati bibi anaondoka akajiapiza tena, nitapata tu namna ya kukufanya wewe upigane na mimi, ipo tu namna. Sasa unajua tena Shigwa hii akisema hivyo, ujue yeye ana mbinu nyingi, anajua atafanyeje. Tazamaji, tunaendelea, chuma kinazidi kunoga tu. Sasa brother Chu, kumbuka vile alivyotandikwa,
这一剑伤
yeye hakuumia kama jinsi ambavyo huyu aliyepigwa Yedong, jinsi alivyopigwa kwenye bega na kile kisu.
辈子，他恐怕不能再使剑了。
Nafikiri muwe makini sana. Msijiaminishe kwamba hakuna kinachoweza kutokea tena. Sasa Mwamba alikuwa anasepa. Naona hii ya Hong akaona hapana, kwa nini unaondoka haraka?
我怎么办？
Ndio sasa Li Hongshu anamwambia hivi, unajua ni ngumu sana wewe kupona. Manake upanga ule unaonekana kwamba basi imetumika sumu fulani katika kuhakikisha huyu jamaa hawezi kuendelea mbele.
Sasa yuko kitandani. Na hiyo yote ni kumuonesha uaminifu Li Hongshu kwamba anamaanisha alichokisema awali.
红秀，其实我
Kwambia Li Hongshu, mimi na wewe tumefahamiana.
是有别人，
Lakini kabla ya wewe palikuwa na mtu ambaye yani alikuwa amezama ndani ya moyo wangu.
我想凭自己的一腔热血，
Nilitaka nikutetee, nikupiganie wewe, nikulinde, nikukingie kifua kwa moyo wangu wote.
可是我现在资格去。
Lakini sasa hivi naona sintoweza tena kufanya chochote kutokana na jeraha ambalo niko nalo mimi.
谁说我不喜欢？
Nani aliyesema kwamba mimi mwenyewe sikupendi?
我喜欢你，
Mimi mwenyewe nakupenda.
我一直都很喜欢你。
Na wakati wote nimekuwa nikukupendaga tu. Li Hongshu naye anafunguka hisia zake kwa jamaa. Yaani inaonekana kama hao wawili washaanza kupendana. Jamaa aliposikia vile alisikia vizuri sana. Akamwambia basi ikiwa nitaondoka hapa tutaondoka pamoja. Na siku zote nitaendelea kuwa pamoja na wewe.
好，
Akamwambia sawa. Kila mtu katika dunia hii ana wake na bibi naye kapata wa kwake. Hatimaye basi mtazamaji, tunashuhudia hapa Master Chu Lingshu anakutana na Hongshu, anazungumza sasa.
不需要。
Mara ya mwisho harusi yao haikudumu hata siku tatu. Na leo anamuonesha tena ishara ya zile red beans, maharage mekundu yale. Akamwambia da, bado mpaka leo uko nayo? Mtoto wa kike anamwambia ndio.
不过，
Na kwa sasa sintayahitaji tena. Leo sasa ndo anamaanisha kwamba ndio imefika mwisho na amefanya maamuzi kwamba ataolewa na Ye Diahong.
一点红，
Anamwambia nimeelewa na nimekubali.
楚大哥，
Sasa anamwambia brother Chue,
我不喜欢一点红。
mimi simpendi Ye Diahong.
女孩子长大了，总要嫁人，
Kwa kadiri unapokuwa mtu anakuwa, yani katika maisha yake anakuwa na mtu anayetaka kuolewa naye au anayetaka kuwa naye. Mimi nilikuwa sihitaji kuolewa na yeye. Lakini basi kwa ajili yangu mimi mwenyewe nimeamua kuchagua kufanya maamuzi yangu, sababu sasa inaonekana ambaye namtaka siwezi kumpata.
做爱，谁都一样。
Hili ni jambo ambalo linaonekana kwamba linaniumiza mimi sana, nateseka. Siwezi kuruhusu liendelee kuniumiza.
楚大哥，
Unanielewa? Lakini brother Chu,
我喜欢你，
mimi nakupenda wewe. Da, brother alivyoambiwa vile, na binti akaendelea kusema unajua bado mimi nakupenda sana. Lakini najua kwamba katika moyo wako haujawahi kuweka, yani hujawahi kuniweka mimi. Simo moyoni mwako.
所以
Ni afadhali niendelee kuwa katika maisha yangu na kuwaza namna hii
就这样一辈子想着你，
kuliko kujikatia tamaa.
你明白吗？
Sijui kama unanielewa, lakini binti anaongea kwa hisia sana. Jamaa anamsikiliza tu, hajamjibu chochote hapo. Unajua ile kujieleza sana afu mtu kakausha tu. Binti alivyoona hivyo akaanza kujichekesha, alichekelesha pale. Mwambie basi ikiwa umeamua hivyo, basi haina shida. Anataka kuhurumiwa hapo. Sema basi mimi sina kingine cha kukuambia, nilikuwa nataka tu kukuambia hivyo. Mchizi kimya. Ah, mtoto mzuri huyo, amebana nywele vizuri. Kumbe basi usijali brother Chu, wala usijali.
我会。
Mwamba kimya. Kamwambia basi mimi nitakuwa tu na furaha hata nikiwa na Idi ya Hong. Mchizi akamwambia ndo hivyo, fanya hivyo hivyo. Da, mpaka neno la mwisho. Yaani hajabadilisha maamuzi yake. Sijui kama huwa inatokea mara kwa mara kwa mtoto wa kike kumpenda mtoto wa kiume na kumfungukia, kumwambia kabisa ile kwamba mimi nimekupenda. Hebu niambie kwa wewe inakuwaje? Kwa mfano kama wewe ni wa kiume, ikitokea msichana amekwambia anakupenda, huwa unapokea vipi? Na wewe je, kama msichana au mtoto wa kike, umeshawahi kutokea ukamwambia mtoto wa kiume au kijana wa kiume kuwa umempenda? Alipokeaje au alikujibu nini? Ni sio mbaya, utaniambia kwenye sehemu ya comment. Sasa tunarudi hapa. Shigwa Yi alienda katika ule mgahawa unaouzauza chai. Na unajua jinsi gani alivyo nywele zake na nini. Kwa alipotokea tu hivi, watu wote waliomuona pale waliogopa wakijua ni mchawi ameingia pale. Na Shigwa Yi ameshajiapiza. Alijiapiza mbele ya Master Chu Liusha. Akamwambia mimi nitatafuta tu njia ya kukufanya wewe upigane na mimi. Kwa hiyo alikuwa anaenda katika baadhi ya maeneo usiku, anaua watu. Na unajua taarifa ambazo zinavuma sasa hivi ni kwamba watu wamekuwa wakipotea potea. Yaani watu wanasemekana watu wanapotea. Sasa kidogo wakaletewa taarifa na Mistana.
什么事这么慌张？
We vipi, mbona una paniki kiasi hicho? Aise, kuna mamia ya watu inasemekana jana usiku wameuawa.
Na inasemekana wameuawa na Shigwa hii.
他真的要逼我动手吗？
Kwa nini huyu ananilazimisha mimi kupambana naye? Kidogo ukaja ujumbe. Ujumbe umekuja na upepo huo. Hii inawezekana China tu. Maana yake utasema umedondoka kwenye ndege. Hapana. Kesho jioni kutakuwa na vita fulani hivi kati yangu mimi na wewe.
他将是。
Wala usichelewe. Nataka kukukunywa damu mimi Shigwa hii. Pia brother hii, brother Lichwa, usiende huko. Ukienda yule mwanamke sio poa, atakumaliza yule. Kamwambia hamna haja.
既 然这一战无可避，那也只好硬着头皮。
Kwa sababu hii vita haikwepeki. Basi hakuna namna nyingine, inabidi tu niende nikakabiliane nayo. Kwa hiyo Master Chu Liuxia amekubali ile vita. Kawaida wanapendaga kukutana katika hii engo ya huu mti hapa. Lakini leo kidogo unaweza kuona katika engo ya huu mti wanakutana pakiwa na zile lantern, zinaitwa lantern. Ni aina fulani ya taa ambazo zinakuwa zinawekwa ndani ya makaratasi, na ukiwa unataka kusema lolote ambalo unataka litokee, unaandika kabisa kwenye zile karatasi, kisha unaiachia inaenda juu kama tiara. Sasa wameshakutana kwenye chimbo walilokubaliana kukutana. Akaanza kumwambia, unakumbuka hii sehemu? Umeona leo palivyokuwa na lantern nyingi hapa?
飞翔在
Imebidi nifanye hivi kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho tuliweka taa ikaenda juu, na niliona jinsi unavyotabasamu vizuri, sijasahau mpaka leo.
是那么，
Natumai utakuwa unakumbuka jinsi ambavyo tulikuwa na hisia za furaha, tukaapizana kwamba tutakuwa pamoja siku zote.
因为他不会变。
Mbona hizo siku zimepotea kiajabu ajabu? Basi binti akanyamaza kwanza, akamsogelea, akamwambia, una uhakika unachosema ndio hicho?
万物都在变化，
Maana yake inaonekana katika hii dunia kila kitu kinachotokea hakidumu vile, lazima kitabadilika tu.
所有的一切都是过眼。
Kwa uwazi ukweli ni kwamba najionea mimi mwenyewe mengi tu.
你真的，
Akamwambia, kwa nini unasema hivyo?
当然可以忘记了。
Labda nimesahau tulipoambiana hayo mambo.
铁石心肠的习惯。
Maana yake mimi si mtu mbaya Shigwa hii. Leo kaja na upanga wake ambao mwembamba hivi, na nia yake ni kwamba lazima afe kipa afe beki. Sasa namwambia leo natumai hutoniangusha tena, hutonikataa.
我不会让你，
Akamwambia sintakuangusha kwa sababu mimi wala sikuwezi wewe.
根本不是你对手，
Mwambia basi tuanze. Wakati hayo yanatokea, basi wakaziruhusu zile taa kwenda juu. Sasa zitatumika pia katika sehemu ya pambano. Haya, unajuaga Master Chu Liuxia yeye atembeagi na panga wala nini. Kwa hiyo mapambano yalikuwa makali sana. Wanaoneshiana umwamba. Wewe unadhani nani anayetoka hapa akiwa salama? Da, ni hatari kabisa. Bibi alikuwa amedhamiria kwamba hapa leo hatoki mtu. Lazima tupimane nguvu. Kazi aliyokuwa akiifanya Master Chu yeye ni kukwepa tu. Mara nyingi hakutaka kabisa kumdhuru huyu mwanadada au kumpiga au kumfanya kitu ambacho kitamwachia maumivu makali. Anachomuonesha ni kwamba anadhamiria kuitafuta amani zaidi kuliko kupigana. Sasa angalia, wametoa kwenye lantern zile. Akamwambia, unajua kama si wewe nisingekuwa na hisia mimi.
没有感情的活着，活在我的手里，
Wewe umenishika mkono ukanidanganya, umenivunja moyo wangu, na sasa huwezi kunilinda mimi tena.
心跳呼吸，你却又没有办法来。你的爱让我恨。
Na hata yale mapenzi yamenifanya nigeuke kuwa na chuki juu yako. Akamwambia, sikiliza, usiwe hivyo. Haya, sasa amempatia kwa kumjeruhi katika sehemu ya bega lake na hakutaka kukwepa. Baada ya kufanya vile alimwangalia tu, hakumsemesha chochote. Bibi akafurahi akamwambia, sawa basi,
从现在开始，我不爱你了。
kuanzia leo mimi sikupendi tena. Akamwambia, kwa sababu unipendi tena, basi acha kuwachukia wengine wasiokuwa na hatia, usiue watu.
能停止你的仇恨。
Hii ndio kazi anayoifanyaga Master Chu Liuxia. Yeye anahubirigi habari njema tu. Akamwambia hilo unalolitaka halitowezekana, kwa sababu mimi sikupendi wewe tena, basi naanza kwanza kukuua
只要杀了
你真的要杀我？
wewe. Kwa hiyo baada ya kuniua mimi, akasema ndio hivyo, usijisemeshe sana hapo, mimi nataka nikumalize.
你，了你，
Bibi alienda juu sana, akaja kwa ajili ya kumaliza kazi. Mwamba akakinga tena kwa mara nyingine, lakini binti amedhamiria kummaliza.
Basi alimpiga mapigo sio ya kawaida. Hii ni katika kuhakikisha anammaliza kabisa. Master Chu Liuxia alienda chini na akawa amezima kabisa. Lakini wote tunajua kama angekuwa anataka kupigana naye ama kama angetaka kushindana naye angemmaliza tu. Yaani ni kwamba kama angetaka kushindana naye basi angeonesha anaweza. Basi wakati huu alimwambia ukweli, kama basi umeamua unanichukia mimi, nataka uache chuki ulionayo, nimalize mimi ili uwasamee hao wengine.
为了让你相信，
Sasa binti unajua bado ana chembechembe za upendo kwa huyu jamaa, na jamaa hataki kumuonesha kwamba anataka kupigana naye. Sasa anamwambia kumbe nilikosea. Kumbe basi mimi nilikosea, naonekana nimekosea tena. Kila anapofika hatua fulani anakuja anagundua kwamba huyu jamaa sivyo ambavyo yeye alikuwa anamfikiria. Unajua kile kitendo cha Master Chu kumpiga tu mara kadhaa pale wakati ambapo binti alikutwa akiua watu wale wanajeshi ndani ya kasri lile, basi binti aliona kwamba kumbe huyu jamaa akiwa labda mbele ya king au nini hawezi kumtetea. Ni mtu ambaye anataka kujiwekea mazingira safi tu na mambo kama hayo. Mwambia kwa hiyo wewe basi umenisababisha nimefikia hapa, alafu unajikuta uko hapo yani kama vile hamna kilichotokea. Kwambia sasa sikiliza nikwambie.
我已经
Mimi sasa niko tayari.
准备
Nakwambiaje niko tayari. Jamaa akainuka, angalia mtu anavyoinuka chini. Inuka yake sasa. Mwamba alimsogelea mpaka karibu. Alipofika akamkumbatia. Yaani kama vile akijatokea kitu, akamwambia I'm sorry.
不能再保护你了。
Siwezi kukulinda tena.
可是我希望你知道，
Lakini natumai unajua kuwa
这辈子我只会爱着
katika maisha kuna kupenda mara moja tu. Na mtu ninayempenda mimi ni wewe.
无辜的生命一样。
Lakini haya maisha ya watu wengine ambao unayachukua bila hatia, hapo tu ndipo unaponikosea. Akamwambia nakuelewa. Binti haya maneno yalimchoma sana. Anasema anaelewa, lakini anamuumiza ndani kwa ndani. Unajua kuna vitu fulani mtu akisema basi anakupiga tu chini, yani anakupiga ndani ya moyo wako. Unajikuta unaumia tu. Hata kama ulikuwa una chuki kiasi gani naye, lakini anachosema unakielewa. Kumwambia basi mimi na wewe tutakutana katika maisha mengine, na nakuahidi hivyo.
一定要。
Naamini tutakapokutana katika hayo maisha, basi mimi na wewe tutazeeka pamoja.
好，我们约好，
Kusema sawa. Basi acha na mimi niweke ahadi yangu kwako kwamba katika maisha mengine yajayo mimi pia bado nitataka kukuoa wewe.
我一定会。
Moyo wake unamuuma, sababu ina maana wakiachana leo hapa, basi hiki ni kitu kinachoumiza sana. Kwa wenzetu mapenzi si kitu cha kawaida. Lakini basi walikuwa wameamua kufanya jambo moja tu. Ni kwamba walikuwa wameamua wao wote wawili, ikiwezekana maisha yao yaishie hapa ili wawe na furaha. Na tena kama baada ya hapo basi Mungu akiwajali wakaja kukutana tena, basi kila kitu kitakuwa kama kilivyokuwa mwanzo. Najua wenzetu wana ahadi kidogo za sio za kawaida. Kwa hiyo basi tumeshuhudia pale Mwamba alichukua upanga, upanga ule ule ambao bibi alikuwa anautumia, alafu tuna kitu tumekiona ni kama vile ameutumbukiza mgongoni. Swali ni je, ni kweli ndivyo alivyofanya au inakuwa namna gani? Basi tutakuwa na majibu katika episode inayofuata ya 59 kuendelea. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Asante kwa muda wako. Hebu niambie vipi habari za Eid, mambo yamekuwaje? Manake kimya kidogo, na nina imani basi majira haya pengine watu wametoka toka kidogo, wengine wanafurahia furahia kidogo, lakini uzuri ni kwamba Mr Informer, Michael Lukindo Mr Informer, unaweza kunipata ukiwa na simu yako popote unakoenda. Unaweza kuvaa headphones zako vizuri au earpods zako vizuri. Alafu ukawa unaendelea kula movie pole pole tu ukiwa unaisikia sauti yangu taratibu, huku chuma kinaendelea tu kwenda polepole. Unatazama hapo Master Chu Liuxia anasema nini, unatazama Shigwa hii analeta ukorofi gani, vituko vya Lady Tana pamoja na Mgosi. Una enjoy tu. Na sasa hivi Li Hongshu tumeona amepata mwanaume mwingine, huyo si mwingine ni Yidia Hong. Mwamba yule tumeona amepata mtu mwingine. Lakini vipi hatma ya wawili hawa, wawili ambao ni Thrash ama unaweza kumuita Wumei, pamoja basi na Master Lee pia. Master Lee Wumei na Master, I mean, Master Lee, ni Master Lee na pamoja na Wumei. Wumei ni yule wa kike na Master Lee ni yule wa kiume. Basi mtazamaji, tutakutana kwenye episode inayofuata kwa muendelezo zaidi. Basi usisahau tuna channel nyingine mpya, nenda subscribe pia, andika tu kwenye YouTube Mr. Lukindo, nenda subscribe, mambo yatakuwa safi kabisa.